Karibu sana katika chaneli yetu ya smartgain Tz. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea chaneli hii, kumbuka tunajifunza pesa mtandaoni pamoja na teknolojia. Siku ya leo guys, tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza pesa kupitia mtandao wa TikTok. Maswali yamekuwa kujirudia juu ya kutengeneza pesa kupitia mtandao wa TikTok, hasa mtu anapojiuliza, je, ni kweli TikTok inalipa na ni vigezo gani na njia gani za kulipwa na TikTok? Basi leo nitaenda kueleza kwa uwazi na ukweli juu ya kutengeneza pesa kupitia mtandao wa TikTok. Basi bila kupoteza muda, twende tukaangalie njia hizi. Kama nilivyotangulia kusema, watu wengi wanajiuliza juu ya vigezo na njia za kutengeneza pesa kupitia mtandao wa TikTok, na wakitaka kujua ukweli juu ya kutengeneza pesa kupitia mtandao wa TikTok. Mimi nimegawa njia hizi katika maeneo makuu matatu au katika magrupu makuu matatu ambao unaweza kutengeneza pesa kupitia mtandao wa TikTok. Naomba utizame video hii mpaka mwisho. Na mwishoni mwa video hii nitatoa bonus ambao watu wengi hawajui juu ya kutengeneza pesa kupitia mtandao wa TikTok. Basi njia ya kwanza kutengeneza pesa kupitia mtandao wa TikTok ni rewards and gifts. Rewards and gifts imegawanyika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni live rewards. Live rewards ni pale mtu anapopata access ya kuingia live na akatumiwa gift ambazo zile gift zinakuwa in term of coin na anaweza akabadilisha na akapata pesa. Kigezo kikubwa cha kutengeneza pesa kupitia live rewards ni kuwa na followers 1000 ambao ni rahisi, na video iliyopita nilieleza juu ya kupata followers kwa haraka zaidi. Kipengele cha pili ni video rewards. Video rewards ni pale ambapo mtu akivutiwa na video zako anaweza kukutumia gifts au rewards na ikawa in term of money na ukaweza kunufaika. Kigezo hichi guys kinakuhitaji wewe uwe na followers kuanzia 100,000. Ndipo mtu atakapopenda video yako kunakuwa na option ya kukutumia rewards au zawadi juu ya video yako. Tumemaliza kwenye rewards and gifts. Njia ya pili guys ni affiliate market. Affiliate market inaweza kusema ni kujitangaza kupitia TikTok. Hii affiliate marketing sio moja kwa moja TikTok inalipa, lakini unakuwa na access way ya kupromote au ya kutangaza bidhaa au huduma mbalimbali zinazotolewa za kawaida kupitia mtandao wa TikTok. Hii ni kutokana na kwamba TikTok ni mtandao ambao unaboost sana matangazo na unaweza kutoa video leo ikawafikia watu zaidi ya 10,000 leo leo. Kwa hiyo hii itakusaidia katika kutangaza biashara yako, biashara ya mwingine akakulipa, au huduma yako au huduma ya mwingine akaweza kukulipa. Vigezo, hii haina vigezo, ni kutokana na mtu unayefanya naye bargain au wewe mwenyewe unataka kupeleka biashara gani. Kitu cha tatu na ambacho watu wengi waga wanajiuliza ni kuhusu TikTok monetization. Hii TikTok monetization ni access ya kumonetize video za TikTok na kuweza kulipwa na TikTok wenyewe kama ilivyo mtandao wa YouTube. Na watu wengi wanauliza swali wakitarget mahali hapa kwenye TikTok monetization. Je, unaweza kulipwa na TikTok? Jibu ni ndio, lakini kwa Tanzania haiwezekani. Hivyo ni nchi tu 7 ambazo nitaziorodhesha hapo juu ambazo zinapata access ya kumonetize video zao ikiwemo USA, Spain na Britain. Kwa nchi hizo ndo zina access ya kumonetize video zao kupitia TikTok. Japo kuna njia ya kufungua account ambayo itabase huko USA na ukawa una post video ambazo zina base Tanzania. Hiyo njia nitaeleza baadaye, bado nipo kwenye uchunguzi na nataka ni approve ndipo niwaletee. Kwa stay tuned, nitawaletea njia hii ya kutumia location ya nje au USA ili uweze kumonetize account yako ambayo ni ya Kitanzania. Nitawaletea update. Niliwaahidi kuwa mwishoni wa video nitawapa bonus ambayo watu wengi hawajui juu ya kutengeneza pesa kupitia mtandao wa TikTok. Kuna kitu kinaitwa sound.me. Sound.me ni application au ni website ambayo inakupa access wewe ya kutengeneza pesa kupitia video zako za TikTok. Utachohitaji kukifanya ni kwenda website yao au kudownload application ya sound.me. Baada ya kudownload utaijoin au utaiunganisha na account yako ya TikTok. Baada ya kuunganisha, itapita masaa machache au siku chache, utapata access ya kupata offer au kampeni ambazo watakupa maelekezo jinsi ya kufanya. Ni sounds au music ambayo inatolewa ambayo wanakutaka wewe utengeneze video ambayo ukiwa unatumia hiyo sound au ukiwa unatumia hiyo music. Watakupa maelezo pale, wanaweza wakasema labda tumia hii sound huku ukicheza ndani ya gari au tumia hii sound huku ukicheza style fulani. Wanakupa na mfano wa link jinsi mtu alivyotumia. Hii ni kutokana na kwamba hapo advertisers wanaotumia sound.me ili kuweza kuboost nyimbo zao ziweze kutumia na TikTok.
Na tunafahamu kwamba TikTokers ndio watu pekee wanaoboost sana nyimbo za watu pale wanapotumia zile nyimbo au sounds katika kufanya challenge zao kupitia TikTok. Na hivyo sound.me nataka ufanye jambo hilo kutokana na nyimbo au sound waliokupatia, na watakulipa kutokana na views uliopata wa ile video. Average ya kulipwa guys ni nzuri sana, wanakuonyesha kila sound inakuwa na average yake ya kulipwa kwa views moja. Hii ni smartgain TZ, jiunge na channel yetu ya Telegram ili usipitwe na update tunapotoa. Nikutakie siku njema, chao.